Public and shun politics and leaders who are preaching division and tribalism. Ya pili, ningependa kuwaomba wazee wetu ya kwamba tunaposonga huko mbele, kuna wale wanatumia vijana wetu kwa uhuni, wanaita goons, wanataka ku turn our boys and especially boys, very few women, but especially young boys, kuwapeleka kwa vita ati kwa sababu ya kisiasa. Ninawaomba tushirikiane pamoja na idara ya polisi kuhakikisha kwamba ile intelligence report mmesema, pamoja pia na njia ya kuwaongelesha kuhakikisha kwamba watoto wetu hawataingia katika ile mambo ya goonism. I promise you, Your Excellency, pursuant to your recent direction, the National Police Service led by the Inspector General who's here, have moved strongly to ensure that we are fighting all cases of goonism. And I'm happy that there is a great progress in places like Busia, in Kitale, in Bungoma, in Nakuru, where there was an operation recently, even here in Nairobi. We promise you, Your Excellencies, that we will intensify the process to get rid of all acts of political violence, even as we progress together to the next elections. With those many remarks, ningependa kuambia Mungu awabariki, na ni nafasi yangu sasa. Wazee hoye! Wazee hoye! Sasa ni jukumu langu kuhakikisha nitakuja huko mashinani kuwaita nyinyi mikutano, kuhakikisha mmekuwa trained, ya? Na tutembee pamoja kuhakikisha kwamba tunaunganisha taifa letu. Kwa niaba ya wenzenu ambao hawakuweza kufika hapa, mupeleke salamu zetu na muhakikishe kwamba mwapatie ujumbe ya kwamba Kenya sasa inasonga mbele, kwa sababu hata wazee wako katika hesabu ya taifa la Kenya. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tunashukuru Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ni nafasi yangu sasa ya kipekee kumkaribisha Prime Cabinet Secretary wetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi akuje aseme machache na amkaribishe Mheshimiwa Rais. Kabla sijasema akikuwa anakuja, pole Your Excellency, just one minute, Prime Cabinet Secretary. Hii kazi haingefanyika kama hatungekuwa na wabunge kama vile Mheshimiwa Ichung'wah amesema. Na sio wabunge tu, ile kamati mbili za bunge ambayo imetusaidia sana kusukuma hii mjadala na pia policy ya mambo ya village elders wako hapa. Hao wazee, ningependa kusema hao wabunge wacha wasimame tafadhali. Chairman wetu wa mambo ya security kwa National Assembly tuko na hapa Mheshimiwa Tongoyo, tumpigie makofi. Tuko na pia veteran Wangao ambaye ni member ya committee PC Sigei ako hapa, Mheshimiwa Sigei ako hapa. Please pigieni hao makofi sana kamati yetu ambayo imefanya kazi nzuri. Asante sana Bwana Chairman Tongoyo na timu yako. Pia kwa Senate tuko na kamati ya security ambayo pia imefanya kazi hii na sisi, na chair wetu ako hapa, Mheshimiwa Fatuma Dulo ako hapa. Tuko pia hapa na Mheshimiwa, simama bado, Mheshimiwa Lelegwe ambaye ni kiongozi wetu kutoka Senate pia, na tuko na vice chair ya hii committee katika Senate, Mheshimiwa Tom Ojienda, professor, na ni ndugu yangu. Tuko pia na mbunge wa Lang'ata ambaye ni Mheshimiwa Jalang'o, ako hapa, Felix Odiwuor Jalang'o, ambaye kwa niaba ya viongozi wa Nairobi anatuwakilisha hapa. Mheshimiwa Rais, tulikuwa pia tumealika rasmi, na wewe mwenyewe ndio ulialika rasmi kiongozi wetu wa chama cha ODM Mheshimiwa Oburu Oginga, ambaye ni the only officially recognized youth leader katika taifa letu. Yeah? Tupige makofi Mheshimiwa Oburu Oginga. Kwa sababu amefika tu saa hizi, nitamwita Mheshimiwa Beatrice Elachi yuko hapa, wako hapa? Sorry. Tupigie makofi Mheshimiwa Beatrice Elachi ambaye ni mbunge wa Dagoretti. Asante sana Dagoretti North. Ningependa sasa kumkaribisha Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary wakati mzee wetu chairman wa party leader wa ODM anapopumua kidogo, nitamwita Prime Cabinet Secretary anene, akaribishe Mheshimiwa Oburu Odinga aseme kwa ufupi, ndio pia amkaribishe Mheshimiwa Rais. Tupigie makofi Prime Cabinet Secretary. Sorry. Your Excellency, it will be wrong for me to sit down without telling you that maybe Prime, 1 minute too. Keti tu, 1 minute. Keti tu, 1 minute. It will be, unisamee Your Excellency, wacha tu nivunje protocol kidogo. Two things. One, hii kazi haingefanyika kama kwa wizara singekuwa na team ambayo wanafanya kazi vizuri sana, Your Excellency. Niko na PS wangu wa Interior, Dr. wa Internal Security, Dr. Raymond Omolo. Tumpigie makofi. Yeye ni mchapakazi na timu hiyo inasaidiwa na administrators, tukiwa hapa na Beverly Opwora ambaye ni Principal Administrative Secretary. Tuko na Bwana Moses Lilan ambaye ni Secretary National Administration. Tuko na Bwana Saka ambaye anasaidiana Thomas Saka na wengine wengi. Tuwapigie makofi sana sana, kwa sababu this is a responsibility that is directly under them. We work as a team and I have the best team in the ministry ambayo tunafanya kazi pamoja. Ya pili, Your Excellency, kwa kuvunja hiyo protocol, sorry, let me also recognize IG and the National Security Team wenye wako hapa, tuwapigie makofi. Those are the serious partners. The DIGs are here, the IG, the DCI are all here. They are strong partners of the administration. Your Excellency, kwa kuvunja hiyo protocol itakuwa makosa sana niwache kando Waziri John Mbadi. Tupigie makofi John Mbadi. Yeye ndio ulimpatia direction aweke hiyo pesa na atafute penye iko mpaka ifikie hawa wazee. Na nikimweka nje na ile maombi imeombwa hapa, Your Excellency, nitazama. Tupigie makofi John Mbadi akuja aseme neno moja tu. Please come. Come, come. Pigeni makofi. Mkikataa kupiga makofi mtapata wapi pesa? Pigeni makofi.
Hii protocol kweli leo imevunjwa. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, viongozi wenzangu wale wako hapa, wazee, hamjambo? Hamjambo tena. Your Excellency, mimi pia ningependa kusupport yale yamesemwa na Kimani Ichung'wah ya kwamba nimekuwa bunge.